Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Khaby Lame tunamfahamu, huyu ndo mfalme wa TikTok kwa kuwa na idadi kubwa sana followers. Ana idadi ya followers milioni 147.7 huku akiwa na jumla ya likes bilioni 2.3, na umaarufu mkubwa ambao jamaa alijichukulia ni kutokana na maudhui ya video zote ambazo amekuwa akizipandisha bila kuzungumza chochote, na hiki ndicho kitu ambacho kimpa status ya juu sana, na mpaka sasa bado anashika nafasi ya kwanza kwenye mtandao huo wa TikTok kwa idadi kubwa sana ya followers. Na kwa sasa pia nje na maisha hayo, jamani, star mkubwa sana. Tumekuwa tukiona akionekana mastaa mbalimbali kama kina Idris Elba, Uncle Snoopy, wachezaji mbalimbali for instance PSG, na amekuwa akipata deals kubwa tu ambazo zimeweza kumfanya kutengeneza mkwanja mrefu sana upande wa matangazo na hata endorsement. Sasa Forodhani kwa hapa Zanzibar kuna waje mambo wanapandisha maudhui ya hizi videos wakiwa wanaonekana wanaruka sarakasi kipekee sana kwenye sehemu hii ambayo unaiona kwenye video hii, na huwa wanaweka nakshi kidogo, sometimes huwa wanaruka kupromote kazi za kimuziki, yani for instance wakiwa wanaruka kwa style zao hizi acrobatics, basi utaona maybe kuna kazi mpya msanii fulani imetoka, so anaisync and then wanamtag na msanii fulani akipenda basi anaipost, na huu ni umaarufu mkubwa sana ambao jamaa wamejitengenezea hasa kwa soko la Nigeria. Kwa mara ya kwanza niwe kukwambia asilimia kubwa ya watu walikuwa wanadhani kwamba hawa jamaa maybe ni wa Nigeria kutokana kwa kazi nyingi za wasanii wa Nigeria walikuwa wanazipromote kwenye ukurasa wa Instagram kupitia jamaa itwa Yes Jamaa. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana, na niliwahi kukupatia story kuhusiana na Puff Daddy kuvutiwa na hiki ambacho wanakifanya wa jamaa, ukiachana bendera, sometimes jumbe mbalimbali za kuspread love walikuwa wakifanya hivyo hivyo kuwavutia watu tofauti tofauti, hasa upande wa mastaa hapa Afrika na nje ya Afrika. Sasa kuna hiki ambacho walimfanyia Khaby Lame kupitia video hii ambayo jamaa aliposti hapa, inaonyesha hawa vijana wa Forodhani wakiwa wameishikilia hii picha ya mchoro wa Khaby Lame, huyu king wa TikTok, akiwa amevalia jezi ya Brazil, na kisha wanasikika kusema kwamba Khaby welcome to Zanzibar, kama wanamkaribisha mchizi. Kisha baada ya hapo sasa wanakimbia kwenye maji na kuruka huku wakiwa wameishikilia picha hiyo kama ambavyo unaona kwenye video hii. Jamaa alishare akiwa, yani hii ni tunasema kwamba kwa msaada pia wa Don Jazzy na Marvin Records hapo alikuja kushusha comment, lakini before hapo kwenye hii video jamaa alisindikiza na caption isemayo tafadhalini tusaidieni kumtag Khaby ambaye anatumia Khaby 00 mpaka ambapo ataiona video hii. Sasa Khaby kupitia video hii ambayo mpaka sasa ina likes 104,540 amevutiwa nayo, ambapo alikuja kushusha comment ya love, na hajaishia hapo tu. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story ameamua kuishia kabisa hii video kama ambavyo inaonyesha jamaa picha ya muonekano wake, ni mchoro, na kisha wakimwambia kwamba karibu Zanzibar, licha kwamba hajaandika chochote kama ambavyo wanafanya, lakini tu ameishia kwenye Insta story yake, na hii inaonyesha wazi kuwa amevutiwa na hiki ambacho wamekifanya wajamaa, ubunifu ambao wamekuwa kija nao kupitia video zao wakiwa wanaruka ndani ya maji kwa mtindo wa sarakasi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen.